Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Pili Omari Msi, nakaa Keko Mwanga.
Ndio. Kitu gani Yesu amekufanyia?
Yesu amenitendea mambo mengi sana. Mimi nilikuwa naumwa kila siku mpaka nyota yangu ilichukuliwa imewekwa kwenye jeneza alafu akapeleka makaburini kwa jini.
Ndio. Waliichukua kabisa.
Ilichukuliwa kila akiniombea nabii ananiambia hivi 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 hivi. Nyota imebebwa imekwenda makaburini wameizika. Basi mimi sifanikiwi kitu cha aina yoyote. Hivyo hivyo imeenda imeenda, magonjwa ndio yangu mimi, lakini kuja hapa kwa kweli mimi magonjwa sasa hivi ngazi hizi nilikuwa sipandi mimi siwezi. Lakini siku hizi nazipanda kama msichana.
Acha we.
Ngazi napanda kama msichana hizi. Miguu ilikuwa mizito, kila kitu kibaya kwangu. Hizo pressure mimi, vigonjwa vyote, sukari nilikuwa nayo.
Umeolewa?
Mume wangu amefariki, sitaki tena kuolewa.
Hautaki mume? Sina naye hapa, nilitaka kukupatia mmoja.
Hapana.
Hautaki. Unataka kukaa peke yako.
Mezali yule bwana kaniachia kibanda cha kukaa bure bila kulipa kodi, namshukuru Mungu.
Oh. Apigiwe makofi huyu mama jamani.
Mpaka juzi ulivyoniombea hapa, ukaniambia nipe mikono yako niione. Kuiona naambia leo mikono yako imeshikwa hiyo. Haina kitu chochote. Na kweli baba, choo changu kiliharibika mpaka wapangaji wangu wako watatu wamehama wote. Siku ile nilipotoka hapa, mpangaji wa mwisho ndo kahama, hata kuniambia hata kuaga, na mkuta chumba cheupe kimeondoka.
Ameondoka.
Sasa kama kanipa baraka ulivyonishika ile mikono, wapangaji wamekuja siku ile ile, nawaambia nyumba hii ina choo, tutakupa hela ujenge mama choo. Na kweli nimepewa hela najenga hivyo choo.
Aya.
Hey, mikono ulivyonishika choo kinajengwa.
Baada ya kushika mikono yako tu. Kinajengwa.
Hey, wananiambia tunakwenda.
Na wapangaji wamekuja.
Ndio hao wametoa hela, kwani mimi nina hela?
Aya.
Wapangaji wametoa hela, wananiambia mama jenga.
Kwa hivyo sasa wewe ni mama mwenye nyumba.
Mimi mzee kaacha kibanda.
Mzee aliacha kibanda. Na hutaki mwingine mkae naye kwa hiyo kibanda.
Hapa kajenga mwenzake ajenga yeye. Siku hiyo. Bora nikaa. Mimi nakaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mama.
Amina, amina.
Mungu akubariki. Sasa nilikushika mikono, sasa hizi nimekushika kichwa.
Amina.
Nenda ufanikiwe.
Hamtafanikiwa kwa jina la Yesu.
Apigiwe makofi mama, anafurahisha. Tuambie jina lako na tuambie ushuhuda wako.
Nilipewa mpaka ushuhuda baba. Nilipewa muujiza.
Angalia watu. Angalia watu. Waambie.
Jamani, mwanamke mwenzenu nimepewa muujiza kanisa hili.
Muujiza gani?
Baba umeniombea, umeniombea, wakasema na kutafutia watu sahihi wakupe mtaji mkubwa. Na kweli, kweli sijapata ule mtaji, lakini ushuhuda nini nimepata muujiza.
Umepata?
Wananiambia nitapewa milioni 3.
Umepewa na umeambiwa utapewa.
Bado sijapewa, lakini maneno wameongea, wameniahidi milioni 3.
Wamekuahidi milioni 3. Utaifanyia nini milioni 3 mama wewe?
Baba we, wanawake siku hizi tuna ujasiriamali mwingi.
Kweli eh?
Na unavyoniona tangu kafariki mume wangu, sitaki mkopo wa kausha damu wala wa nini wala wa nini, nimekaa tu nyumbani.
Yaani hiyo kamkopo kakauza damu nimekashangaa leo.
Mimi sitaki. Sitaki. Baba unaadhiri, wanakuja kila siku, hata hii biashara yenyewe umefanya saa ngapi, mara wanakuja kila siku wanataka hela uwape. Huo ndio maana wakauita kausha damu.
Inaitwa kauza damu.
Damu inakauka.
Inakauka kweli.
Kila siku wanakuja kuchukua wao hela. Sasa ukiuza usiku asubuhi na hapa. Ukiuza usiku asubuhi na hapa. Kuna biashara hapo tena. Tafadhali ndio benki nyingine wanasema kwa wiki, lakini wao kila siku.
Wangapi mko kwa mkopo wa kauza damu? Mzawa ingianga.
Wako wengi wanawake na mpaka wanaadhiriwa.
Haya basi, Mungu akubariki mama.
Haya asante.
Usiingie huko kwa kukausha damu. Usije ukakauka moja kwa moja.
Yule aliyekuwa ananisaidia kafa. Mimi sasa nikope atanisaidia nani? Mwanangu mume wangu kafa tangu 2010.
Alifariki 2010. Na hutaki mwingine.
Sitaki mwanamume yeyote.
Na hapo kuna mzee wa rika lako.
Nataki wala likalangu.
Hutaki mkakae kwa hiyo kibanda.
Kibanda kaacha mwenzie, ndugu zake watakubali nimweke mwana.
Haya, nenda mama.